Kwa sababu kwenye sekta ya utalii tangu aingie madarakani amekuwa ndio kinara, amekuwa ndio mtu namba moja ambaye wakati wote anahangaika kuifanya sekta hii ichangie kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Sasa tukasema yeye Mheshimiwa Rais anafanya kwa nafasi yake, anatangaza utalii kimataifa, anautoa utalii wetu wa Tanzania kuupeleka nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya bara la Afrika. Sisi kwa nafasi yetu hapa kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, ngazi ya vijiji, tuna wajibu wa kuhamasishana sisi kwa sisi, na sisi pia tuoneshe mchango wetu, kwa sababu pia moja ya majukumu ya sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo mazingira yetu yanataka tutafsiri. Kwa hiyo mimi nikasema lazima watumishi wa wilaya ya Mvomero tuwe tumeshikamana, tuungane katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta hii ya kukuza utalii. Na kufanya hivyo, na sisi tulivyokuja hapa, maana yake kuna watu huko watapata elimu kubwa kuhusiana na uwepo wa hifadhi ya Mikumi, kuhusiana na mambo mazuri ambayo yapo hifadhi ya Mikumi, watu watavutika. Hiyo ndio namna ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo.
Hifadhi yetu ya Taifa ya Mikumi, kuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya za kila siku kuhakikisha kwamba usalama upo ndani ya hifadhi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watalii wetu wanapokuja ndani ya hifadhi wanahudumiwa vizuri, wanaweza kuona vivutio wanavyoweza kutamani kuweza kuviona wanapofunga safari zao. Tunayo maeneo ya malazi ambayo ni ya gharama nafuu kabisa. Lakini pia hifadhi yetu inafikika kiurahisi kama unavyoona, kuna barabara ambayo inapita hapa ya lami, inafikika kwa njia ya barabara, inafikika pia kwa njia ya ndege ambapo watalii wanaweza kufika. Lakini mbali na shughuli zetu ambazo tunazifanya za kiuhifadhi ndani ya hifadhi na utalii, tunafanya pia shughuli za ujirani mwema. Tunao majirani ambao tunapakana nao. Tunazo kwa mfano katika hifadhi yetu ya Mikumi tuna vijiji vipatavyo 19 ambavyo vinapakana moja kwa moja na hifadhi ya taifa ya Mikumi.
Kwa majina anaitwa Aniva Chalamila, mimi ni mtunza kumbukumbu Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Morogoro. Kwa kweli tumefurahia sana jambo hili kutokea. Tunashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya kwa jambo zuri kama hili kuwahi kutokea. Kiukweli sijawahi ku experience kitu kama hiki, na ilikuwa kama tumeshawahi kusahaulika vile, lakini kwa sasa naona kwamba tunatambulika sasa. Kumbe na kazi yetu na vyeo vyetu, kazi yetu inaonekana ambayo tunaifanya. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na DAS kwa kutuorganizia hiki kitu. Kiukweli na mimi tunatoka, tumekuja na tutatoka na ari mpya, tutatoka tukafanya kazi vizuri, lakini vile vile basi itakuwa ni chachu kwa wenzetu kwamba tunaenda kutangaza utalii kwamba jamani, kuna sehemu kule kuna vivutio vya kwenda kuangalia.
Hito. Yani wawatoi kwa kweli, kwa upande wa kazi yani tumeenjoy, yani tumejisikia, yani hata tunathaminika. Kwa sababu gani? Hii ni kama mara ya kwanza kupata hii ofa. Kama kwa wakubwa zetu sijui, lakini kwa sisi ngazi hizi kada hizi tatu ndio mara ya kwanza kwa wilaya ya Mvomero.